Somo la kwanza kutoka kwa Nabii Yeremia. Nabii anawapa watu wa Mungu maneno ya matumaini kwa siku zijazo. Bwana kwa kupitia kinywa cha nabii anawaahidi watu wake kwamba anayowawazia Mungu ni mema, si maovu. Kuna siku njema zinakuja. Tumechagua somo hili kwa ajili ya hawa watoto wetu ambao wanahitimu, kwamba anayowawazia Mungu ni mema. Na Mungu, kama tulivyosikia kutoka kwa waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, Mungu ameshaanzisha kazi njema ndani ya hawa watoto, na ni sala ya mtume kwamba kazi hiyo njema ambayo Mungu ameianzisha itakamilishwa katika siku ya Kristo Bwana. Maneno haya mazito ya Paulo mtume yatueleweshe kwamba mambo yoyote mema ambayo Mungu ameanzisha ndani mwetu, lengo lake sio tu kwa ajili ya future yetu, kwa ajili ya siku zijazo za maisha yetu hapa duniani, au kwa ajili ya siku zijazo za maisha ya hawa watoto pamoja na jamaa zao na wazazi wao, bali ni jambo linalogusa wokovu wenyewe. Kwa lugha nyingine, elimu walioipata watoto hawa sio tu kuwasaidia kuwa na maisha mazuri hapa duniani, bali kuwa kile ambacho Mungu aliyewaumba anataka wawe siku ya mwisho. Tunazungumza hapa habari za wokovu. Ni kweli hapa hatuleti watoto kusudi tuwabatize, kusudi tuwafundishe imani ya Kikatoliki, lakini tunawaleta watoto hapa kusudi wapate elimu itakayowafanya wawe raia wema, wawe na utambuzi kuhusu maisha, waondoke katika kifungo kile ambacho Mwalimu Nyerere alisema ni adui ujinga. Kwa hiyo tumekusanyika hapa kumshukuru Mungu kwa kazi hiyo njema ambayo ameianzisha ndani ya watoto hawa, safari ya elimu, lakini kuwaombea kwamba safari hiyo ya elimu iwafanye watu integro, watu waliokamilika, sio tu kwa ajili ya maisha yao ya baadaye hapa duniani, bali hata wapate kuifikia ile siku ya Kristo Bwana, au ile siku ambayo imani zao zinawafundisha. Katika somo la Injili tumesikia agizo la Bwana, nendeni ulimwenguni mote mkawafundishe watu wote yale niliyowaamuru. Mkawafundishe wote yale niliyowaamuru. Kama nilivyotangulia kusema, hawa watoto hawaji hapa kusudi tuwafundishe alafu tuwabatize alafu tuwape sakramenti za kanisa Katoliki, bali tunawafundisha kile ambacho kitawasaidia kuwa integro, kuwa wakomavu. Na hapa tunatii agizo la Bwana. Ni kweli sehemu ya Injili tumesikia kwamba Bwana ameagiza pia kubatiza, lakini la msingi tunalotaka kulichukua hapa sio kubatiza. La msingi tunalotaka kulichukua katika somo hili la Injili tulilolisikia ni kuwafundisha yote niliyowaagiza. Kristo aliwaagiza nini wale 11 ambao sasa anawatuma, anawaambia nimepewa mamlaka, nendeni duniani kote mkafundishe? Tunaelewa Injili na mambo mengi mengi sana. Na sehemu fulani Kristo katika Injili atakapoulizwa ni amri ipi iliyo kuu zaidi, Yesu atasema ni mpende Mungu, mpende na jirani yako. Pamoja na masomo ya kitaaluma yanayotolewa katika shule hii na yatakayotolewa katika shule hii ya awali na yatakayotolewa katika shule ya msingi, la msingi hasa tunalopaswa kuliangalia pamoja na masomo haya, wawe watoto wenye upendo. Kristo sehemu nyingine ya Injili alitufundisha kwamba pamoja na hiyo amri ya upendo, Alikazia kwamba tumpende Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote na kwa akili yote. Na kwa akili yote. Imekuwa jadi ya kanisa Katoliki tangu historia, tangu zamani sana, kuwekeza katika elimu, kwa sababu mmoja anapoelimika pia namna yake ya kumpenda Mungu, namna yake ya kuishika imani yake inakuwa katika hali yenye uwiano mzuri wa kutumia vizuri vya hapa duniani kusudi hatimaye tuweze kuokoka. Ujinga unapotoweka miongoni mwetu, hata imani yetu inakuwa bora zaidi. Alifundisha Mtakatifu Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwamba pamoja na imani ambayo binadamu anapaswa kuwa nayo, binadamu pia anapaswa kukomaa kifikra. Faith and reason. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akafundisha kwamba viwili hivi, imani na namna bora ya kufikiri, ni kama mbawa mbili za ndege. Ndege hawezi kuruka akiwa na ubawa mmoja, hata ungekuwa mkubwa namna gani, hata ruka, hata fika popote, hawezi. Zinahitajika mbawa mbili. Kwa hiyo tuko hapa, au lengo la taasisi hii ni kuwasaidia watoto regardless ya imani walizotoka nazo kwa wazazi wao, lakini huu ubawa mmoja wa namna bora ya kufikiri usaidie, kwa sababu imani inapokaa kwa mtu aliyeelimika, sio rahisi mtu huyo awe fanatic, sio rahisi mtu huyo awe na imani kali, imani iliyopitiliza, imani ambayo hatimaye inaweza ikawa na madhara. Ndio lengo la taasisi hii, na ndicho tunachowaombea watoto hawa, na ndio juhudi tunazofanya kusudi wawe hivyo. Imekuwa desturi ya kanisa sehemu mbalimbali, sio Tanzania tu, sehemu mbalimbali, kujitahidi kutoa elimu bora. Hata sehemu ambazo Wakatoliki ni wachache, zipo ambazo unakuta shule zinazopendwa zaidi ni shule za kanisa Katoliki. Binafsi, baada ya kupewa daraja ya upadre, nilitumwa na wakubwa zangu kwenda kufanya masomo kule India. Pamoja na kwamba Wakatoliki India hawafiki hata 2% ya raia wote, lakini shule za masista ndizo zinazoheshimika, na hata watu wa imani ile ya Kihindu na imani nyingine wanazigombania hizi shule. Kwa nini? Sio kwamba wa masista wanaenda kubatiza watoto au kuwafundisha kwa Katoliki. Ni kama Mtakatifu Mama Teresa Kalkuta alivyosema, mimi namsaidia mtu sio kusudi ni mshawishi awe Mkristo. Kama ni Mhindu abakie na kuwa Mhindu bora zaidi, kama ni wa dini nyingine abakie dini hiyo hiyo akiwa bora zaidi, na kama ni Mkatoliki basi awe Mkatoliki bora zaidi. Ndicho tunachomuomba Mungu na ndicho ambacho uongozi wa shule hii umekuwa ukijitahidi kukifanya, na tunasali pamoja na mtume aliyesema hicho alicho kazi hiyo njema aliyoanzisha Kristo ndani yenu, yeye mwenyewe ikamilishe hata katika siku, mpaka katika siku ya Kristo Bwana. Nilikuwa naongea na padre mmoja wa shirika moja ambaye alikuwa anafanya utume huko Afrika Magharibi, Senegal. Senegal ni nchi yenye idadi ndogo ya Wakristo na Wakatoliki kwa ujumla. Naye akaniambia utume wanaofanya kule, kwa sababu hawana waumini wengi sana, ni elimu, na wengi wanajitahidi kupeleka watoto kwenye shule zao, shule za shirika lao na shule za mashirika mengine, na inasaidia katika kulifanya hilo taifa, pamoja na kwamba lina idadi kubwa sana ya watu wa dini nyingine, lakini inasaidia kufanya lile taifa likawa taifa la watu wanaopendana, taifa la watu walioelimika vizuri na wanaopendana. Waliopata elimu kule wanaheshimu kanisa na kanisa linawaheshimu wao, kwa hiyo wanaishi vizuri. Kwa hiyo na sisi ni sala yetu, kama labda tulikuwa hatujafikia kiwango cha juu sana cha kuandaa watoto wa baadaye wawe hivyo, basi katika ibada ya Misa Takatifu tunamsihi Mwenyezi Mungu aendelee kusaidia uongozi wa shule hii, awasaidie watoto kusudi waelewe jambo hilo, kukua wakiwa raia wema.
Basi kwa watoto wapendwa mnaohitimu, tunawatakia kila jema. Hatuna mengi ya kuambia zaidi ya kurudia tena na tena hiki alichotuambia Mtume Paulo, hicho chema ambacho Mungu amekianzisha ndani yenu, yeye mwenyewe akikamilishe mpaka katika siku ya Kristo Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.